Mbali kwa mbali, lakini saa hizi wamechukua dini, wameficha Ukristo. Ukristo tunatembea kama marubani au manahodha, tunaenda kwa dira ambaye ni Yesu, ndio anaongoza dira. Tunafika mpaka Dar es Salaam, China, India. Watu wa dini wanaenda kama basi ile ya kwenda mama kwa afisi, ile ya kwenda Mabaizi, unajua hapa ni mlima, hapa ni nini, ile hela zile za kwenu zile, kwanza nataka kwa mzee Gaboni shamba, unafika pale kwenu kwenye kasiko, unaweka gia, au ni watu wa dini. Mtu wa Kristo kwa sababu anaenda kwa neema na kwa dira, ina maana imani na neema inamleta Yesu katika tatizo. Mlimwona dokta, ile dokta wa Simetula amekuja, ile Wanyamagana, ile mgeni, nafikiri anasema iko zamu leo. Ukimwangalia ilimchanganya mpaka ananiuliza, akamwambia mimi sijasomea udaktari, ila moyo unauma moyo, na bado namwambia umepona, na mwili wako ulikuwa na shida, umepona. Ijumaa alifuata anacheka, anasema sasa mimi mbona sijaelewa, nimeponaje moyo wewe umefanya hivi? Ishara mbili. Na mimi nikamwambia niliye naye ni tabibu mkuu. Kwa hiyo mimi naenda kwa dira na kwa imani. Unapoenda kwa imani na kwa neema ya Kristo, Kristo unamleta kwenye tatizo. Napenda kuwatakia madaktari ndugu zangu hapa na manesi na mimi. Naambia kwa mambo ya hapa, ndio maana ukiona madaktari wengi wamesimama mbele kabisa. Sio wajinga, wamefanyia kazi ile kitu kwa sababu vichwa vyao haya mambo hawawezi kuyaamini. Ndio maana Dr. Gabone alipopona moyo alimwambia katibu, nisubiri wiki mbili kwanza, nitakwenda tafuta vyombo, nisubiri. Nisubiri katibu tuongee. Yeye alibidi aanze kwamba inawezekanaje mimi naenda India na mimi ni daktari, mtu anaambia tayari moyo umepona na moyo umekuwa sio miaka 7 sio 8. Ilikuwa ni kama debate. Moyo umeshapona daktari, habari kwa mbali. Lakini saa hizi wamechukua dini, wameficha Ukristo. Ukristo tunatembea kama marubani au manahodha. Tunaenda kwa dira ambaye ni Yesu, ndio anaongoza dira. Tunafika mpaka Dar es Salaam, China, India. Watu wa dini wanaenda kama basi ile ya kwenda mama kwa afisi, ile ya kwenda Mabaizi. Unajua hapa ni mlima, hapa ni nini, ile hela zile za kwenu zile, kwanza nataka kwa mzee Gaboni shamba, unafika pale kwenu kwenye kasiko, unaweka gia, au ni watu wa dini. Mtu wa Kristo kwa sababu anaenda kwa neema na kwa dira, ina maana imani na neema inamleta Yesu katika tatizo. Mlimwona dokta, ile dokta wa Simetula amekuja, ile Wanyamagana, ile mgeni, nafikiri anasema iko zamu leo. Ukimwangalia ilimchanganya mpaka ananiuliza, akamwambia mimi sijasomea udaktari, ila moyo unauma moyo, na bado namwambia umepona, na mwili wako ulikuwa na shida, umepona. Ijumaa alifuata anacheka, anasema sasa mimi mbona sijaelewa, nimeponaje moyo wewe umefanya hivi? Ishara mbili. Na mimi nikamwambia niliye naye ni tabibu mkuu. Kwa hiyo mimi naenda kwa dira na kwa imani. Unapoenda kwa imani na kwa neema ya Kristo, Kristo unamleta kwenye tatizo. Napenda kuwatakia madaktari ndugu zangu hapa na manesi na mimi. Naambia kwa mambo ya hapa, ndio maana ukiona madaktari wengi wamesimama mbele kabisa. Sio wajinga, wamefanyia kazi ile kitu kwa sababu vichwa vyao haya mambo hawawezi kuyaamini. Ndio maana Dr. Gabone alipopona moyo alimwambia katibu, nisubiri wiki mbili kwanza, nitakwenda tafuta vyombo, nisubiri. Nisubiri katibu tuongee.
Yeye alibidi aanze kwamba inawezekanaje mimi naenda India na mimi ni daktari, mtu anaambia tayari moyo umepona na moyo umekuwa sio miaka 7 sio 8. Ilikuwa ni kama debate. Moyo umeshapona daktari. Hakuna mwanadamu anayeishi kupitia sheria anayefanya chochote kama anafanyia Mungu atakayeingia mbinguni. Hiyo anajidanganya. Kama uko kwenye kanisa ambalo unaona unatumia sheria, sheria sio la Baba. Kasoma Wagalatia sura ya 2, kasome 3, kasome vizuri. Unabadilishwa kutoka kwenye sheria uingie katika imani, kwa sababu hakuna anayetenda matendo yote ya imani kwa sheria. Wewe ukaniambia mtu ana mkongosho, sijui kuna mawe, sijui kuna nini, ukaenda kumwombea kwa sheria akapona. Ni imani uliyo nayo katika Kristo na kwa neema yake. Hakuna tendo la sheria lolote lile utakalolifanya likafika kwa Mungu hata siku moja. Hata kuja kutoa fungu la 10 una sita sita au shukrani, lakini nini? Unaona nitolee au hapana? Lakini hata hivyo, lakini basi kwa sababu ukana unajidanganya. Moyo wa sita sita mbele za Mungu ni dhambi. Yesu aliye hai. Sema nitatangaza Bwana kila ninapopita, nimekushuhudia, tayarishia matendo yako makuu. Kama kwa neno ni moto, kama hii mwili wote unajaa maji. Ina maana kwamba ile neno inaenda kuchoma. Kwa sababu neno la Mungu ni moto. Sasa kule kwako au kwako unachukua kama historia, hapa kwa practical. Kule unasema Yesu alisema, Yesu akae, neno la Mungu ni moto, unaambia imani ndio mapendo imekufa. Sasa unapoona kama hii inakujenga. Huyu ndio mtoto wa kanisa sio ya kuuliza. Lakini kuja kuona miaka kwa neno tu. Na neno lile linabadilisha. Ana ushuhuda wake hata kuambia kwa sababu ya mbele kubwa sana. Lakini je, kwamba neno la Mungu ni moto, Mungu ni moto. Sema Bwana Yesu, neno lako ni moto. Kwenye biashara unayofanya wamenywesha vitu, wamenilisha vitu, biashara imekufa. Sasa vyote hivyo sema natapika. Kamata, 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 kamata. Kwenye biashara umekula mikosi, umekula mikosi. Vyovyote ulivyokuwa, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, angalia operation, angalia operation, angalia operation, angalia operation, angalia operation. Nyama za wachawi chini, vyakula vya wachawi chini. Nasema ulipo huko, katika utaweza nyama ya wachawi, mikosi, roho kuzaa, vidonda vya tumbo na gesi. Come out! Come out! Come out! Out! Come out! Inaendelea operation. Inaendelea operation. Inaendelea operation. Inaendelea operation.
Operation inaendelea. Angalia mtoto mdogo jinsi ambavyo anatapika uchafu kuanzia kwenye tumbo yake. Mtoto mdogo, korona sasa inaendelea kutoa mwili inayotoka, wenyewe ameweza kutoa korona tumboni.
Bwana Yesu alisema atakuwa nani? Sema utuahidi Baba, hutatuacha yatima. Na madhabahu hii ulisema ni lango la mbinguni. Kama uliyasema kweli, mwana wa Daudi, nionee huruma. Korona sio ya kwangu, ni ya kwao wasiojua uweza wako, wasiojua nguvu zako. Sema mimi nakamata koo hili, wadudu wote wote wote, sema nje, tapika wadudu wote na mikosi na nuksi na hasira, kiburi, majivuno, majigambo, kutofanikiwa. Sema tapika, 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 tapika. Lolote lililomeza, lolote lililokula, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote ulichomeza, sema kansa, UTI, malaria, Mikosi, mafarakano, wewe kutopendwa, wewe kutothaminiwa, sema kwa neno la Mungu, haya, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Operesheni, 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 operesheni kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye moyo, operesheni, operesheni kwenye moyo, kwenye figo, kwenye ini. Sema tembea na Yesu, natembea na Yesu, natembea na Yesu, natembea na Yesu. Angalia mtu alikuwa ana corona, Mungu anasema uangalie uwezo wa Mungu. Sema yamekwisha. Leo hakuna mauti. Sema mauti ushalaaniwa, mauti ushalaaniwa. Sasa leo hii kinaeleweka. Sema nje, nje. Sema huna pa kujificha kwenye mfupa, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu. Sema nakusambaratisha, nakusambaratisha korona, nuksi, maumivu, kansa, maji ya mapafu, maji kwenye moyo, uvimbe kwenye moyo. Sema tapika, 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 tapika. Angalia kwa Mungu, angalia operation hiyo, angalia operation hiyo, angalia operation hiyo, angalia operation hiyo. Natembea kwenye moyo, nakuja kwenye moyo, nakuja kwenye moyo. Operation ya moyo mama, ushangae, weka imani kwa Yesu, sikitika kwamba Yesu ulimwacha, kumbe yupo. Operation ya moyo, kama una shida kwenye moyo, kama una shida kwenye moyo, uwe ni mpana, uwe una tundu, unaenda kuziba, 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 unaenda kuziba kwa jina la Yesu. Kila ulipofungwa unafunguliwa, kila ulipo shida, shida inaisha, kila palipo mateso yanaondolewa. Roho ya kumchukia mama inaondoka, roho ya kumchukia mmeo inaondoka, roho ya kumchukia mkeo inaondoka, roho ya kumchukia watu nyumbani inaenda kuachia. Naenda kusambaratisha mizimu, naenda kusambaratisha mizimu, naenda kusambaratisha mizimu, naenda kuvunjavunja mizimu, mzimu wa nyumbani kwenu, mzimu wa mama yako, mzimu wa mjomba, mzimu wa familia, na kutenganisha, na kutenganisha. Uachilie ajira, wewe kuachia maendeleo. Nachoma, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naita moto toka mbinguni, naita moto toka mbinguni kule kichwa chako. Amsha mikono, amsha mikono, amsha mikono uone. Sema, Baba wa mbinguni, sikuja kukuzia kwenye madhabahu hii, najua hapa ni lango la mbinguni na wewe unaonekana. Sina siri tena. Weka wazi, weka wazi, weka wazi. Sema nifunue magonjwa niliyo nayo yote, mikosi, nuksi. Angalia, angalia, sema navikamata. Sema hasira, jaziba, uchawi, mikosi, nuksi, mizimu. Sema maumivu yote na magonjwa yote, sema nakamata. Naungana Wilbard Mpapi. Angalia mimi, angalia mimi, sema naungana Wilbard Mpapi. Aya, vuta. Sema navua nuksi, mizimu, uchawi, mafarakano. Aya, vuta. Vua, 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 simama, vua, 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 kule kichwa, peleka, peleka kule kichwa, vuta nje, vuta nje, tupa nje, tupa kwa jina la Yesu Nazareti.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema nilichovaa, nilichoshika ni cha Yesu. Nilichovaa, nilichoshika. Sema nachota damu yake. Chota, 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 chota. Haya, peleka usoni, sema najitakasa kwa jina la Yesu. Kama shikilia. Kama shikilia. Kama shikilia. Kama shikilia. Kama shikilia. Kama shikilia. Nguvu ya Mungu inakutembelea. Nguvu ya Mungu inakutembelea. Nguvu ya Mungu inakutembelea. Chama cha wachawi achia watoto hawa. Chama cha wachawi achia watoto hawa. Mizimu achia watoto hawa. Uendelee kutakaswa. Uendelee kuoshwa. Uendelee kufunguliwa. Watu wa Mungu, shangilia Kristo.
Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi sana. Tumshangilie Bwana Mungu wetu kwa ushindi. Tumshangilie Mungu kwa mata zetu kuoshwa. Tumshangilie Mungu kwa mata yetu kuoshwa. Tumesafishika.
Wewe mkono kwa mkono kwa mkono.
Punga mikono, punga mikono. Tumpigie Yesu mikono, tumpigie Yesu mikono.
Haya, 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 barikiwe. Sasa nimesema mwezi huu wote, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, tuendelee kumlilia Mungu ili kila hali yote ile ya uchafu ulio mwilini mwako, iwe ni corona, iwe ni nini, unapotembea kule, Mungu atoe kibali cha watu kutapika kila siku, kwa sababu hali sio nzuri, hali sio nzuri. Una wajibu wa kufunga, kuomba Mungu aendeleze hicho kibali. Sema, Yesu mwana wa Daudi, nimepita barabara nyingi. Sema mkono huu uwe shahidi, uwe mkono wako. Sema corona, corona, uwe kwenye figo, kwenye damu, kwenye moyo, kwenye mapafu. Sema sasa hivi na zote nilizokula tokea nyuma yote kwa sasa hivi, kwa jina la Yesu Nazareti. Iwe ni koko, iwe ni la saba, iwe ni la gani, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Narudia, narudia, yawezekana matokeo ya mtihani unayo unakuwa wa mwisho, unakuwa wangapi? Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Kamata kwenye kifua, kamata kwenye kichwa, kamata kwenye kifua, kamata kwenye kichwa. Iwe ni la saba, mimi nakukua wewe na mtoto wako. Nataka mtoto wangu. Watu wenzako, swala sio kuokoka. Mwambie swala sio kuokoka. Tumeshagundua kanisa hili. Swala la kufunguliwa. Sema utazunguka wewe. Tafuta Yesu alipo. Sema Yesu Mnazareti. Tunaendesha bodaboda, tunafanya biashara isiyoenda. Kama sio mapenzi yako, hebu nibadilishie maisha haya. Wateja wanapita tu kwenye famasi yangu, kwenye duka langu, wanaona giza. Sema giza toka, giza toka. Sema nuru kwenye duka langu, kwenye mlango wa duka langu, nuru kwenye bajaji yangu, nuru kwenye pikipiki yangu. Sema navuta nuru, pokea, pokea nuru, pokea nuru. Angalia, angalia huko, angalia huko. Unakimbia kidogo kutoka hapa kidogo, kama safisha. Angalia unapogusa chombo chochote ambacho mtu wewe, angalia.
Anakwambia nimeokoka sina miaka 10 na sasa sehemu fulani, si sababu. Mimi nataka leo usirudi vile. Kwa kwamba niambia hawatarudi vile. Sema hiyo ni bajaji. Hiyo ni pikipiki. Wameshika steringi. Sipati hela. Wameshika baiskeli yangu. Wameshika duka langu. Mtu amesimama kwenye mlango wa duka. Anazuia wateja. Anazuia wateja. Anazuia wateja. Sema Mtume, nenda kwenye duka langu. Nenda kwenye famasi yangu. Nenda kwenye nyumba yangu. Sema nisaidie Mtume. Hebu nionyeshe imani yangu. Haya, pokea sasa. Pokea. Kwa jina la Yesu Nazareti. Pokea. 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 Pokea wapendao. Pokea wapendao. Pokea wapendao. Pokea wapendao. Ombe mwenzako utaeleweka. Ushaona mchungaji ambao ulipa. Ushaona baba yangu ya mchungaji. Basi wewe imani zaidi. Leo nimekuja lazima.